Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Tume ya uchaguzi nchini imewashangaza wanachama wa kamati ya bunge la taifa kuhusu masuala ya haki na sheria pale ilipodokeza kuwa haina mfuko maalum wa hazina ya kufadhili uchaguzi ama chaguzi ndogo kote nchini. Naibu afisa mkuu mtendaji Betty Nyabuto amesema mara nyingi tume hiyo hutumia pesa zilizotengewa kwa miradi mingine ili kufadhili chaguzi ndogo nchini kisha kutuma maombi ya kufidiwa hela hizo kutoka kwa hazina kuu ya serikali.
So we use money for operations to run a by-election. We do not get the physical funding to run that by-election. And therefore, that approval that we do get from the National Treasury has to be regularized through these supplementary estimates. The ideal situation would be for us to get monies from the contingency fund, because this is a contingency expenditure. It was not anticipated. That would be the ideal.
It is strange that you use money for operations to run by elections. That means you are crippling the operations of the commission. You cannot stop voter registration because you are taking 11 million to go into some by-election somewhere.
We've just come this morning from Homa Bay, and Homa Bay County received money for the by-election just 2 days ago. The by-election is tomorrow. So sometimes there are certain things that are beyond the commission.
Ni taarifa ambazo tumezipokea muda mfupi tu mtazamaji, kutoka kwa mwanahabari mwenzangu ambaye bado yuko viwanjani kwa sasa. Kwingineko, kundi la waasiriwa wa visa vya ugaidi yani Terror Victim Support Initiative limeitaka serikali kufanya marekebisho zaidi kwenye sheria za usalama ili kuwafaidi waasiriwa wa visa vya ugaidi nchini. Akizungumza kwenye mkutano uliofanyika hapa jijini Nairobi mapema hii leo, mwenyekiti wa kundi hilo Ben Mulwa alisema kuwa ipo haja ya mikakati thabiti kuwekwa ili kukabiliana na shida wanazopitia wahasiriwa baada ya matukio hayo.
There are those you realize who would need medical support through their recovery process. There are those who require psychosocial support. There are those who require financial support because they are not able to resume their normal kind of work. So we felt this morning actually the conversation has begun to be able to map out the needs across the country.
The government's position has been that security is a shared responsibility. And the moment you have individuals, whether it's civil society or individuals coming together as a group, it becomes easier also for the government to be able to address the issues and concerns, and to be able also to deal with the challenges, as opposed to one person coming, one of the victims or survivors coming as an individual.
Kwenye taarifa za tanzia, mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Homa Bay Monica Amolo ameaga dunia kupitia ajali ya barabarani. Monica alikuwa akisafiri kuelekea eneo la Ndhiwa kutoka Homa Bay pamoja na wafuasi wengine wa chama cha ODM wakati gari lao aina ya Nissan X-Trail lilipogongana ama lilipogonga lori ambayo ilikuwa imeegeshwa barabarani sehemu ya Rodi Kopany. Lori hilo lilikuwa likisafirisha miwa. Monica atakumbukwa kama mtetezi wa wanawake katika eneo la Homa Bay. Kwa wakati mmoja aliwahi kugombea kiti cha ubunge cha eneo bunge la Ndhiwa. Kwingineko, maafisa wa polisi wanatarajiwa kuimarisha usalama kwenye uchaguzi mdogo wa kaunti ya Homa Bay. Haya yanajiri huku ikiwa imesalia siku moja kabla ya kumchagua seneta mpya katika kaunti hiyo. Kulingana na kaimu inspekta jenerali wa polisi Samuel Arachi kupitia msemaji wa polisi Zipporah Mboroki, vikosi hivyo vitadhibiti hali katika maeneo hayo.
These were assortments of weapons, some crude weapons. And when we speak about crude weapons, then we are talking about an assortment of some pangas, some machetes, and a few unspent cartridges. Of course, we are, of course, investigating the matter.
They should also strongly speak against any acts of lawlessness and be the first to condemn any act which can compromise security in the areas. The leaders must understand that they are responsible for the conduct and good order of their supporters.
Tutoke nje ya kaunti kidogo ambako wanafunzi na maafisa wasimamizi wa taasisi ya mafunzo ya utafiti wa kilimo na mifugo KALRO huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, waliandamana mapema leo kulalamikia unyakuzi wa ekari 5,000 ya shamba walilokuwa wakilitumia ili kulisha mifugo inayofanyiwa utafiti. Waandamanaji hao waliyawasilisha malalamiko yao afisi ya wizara ama waziri wa mambo ya ndani mjini Naivasha, wakiitaka wizara ya ardhi kuwasaidia kurejeshwa ama kurejeshewa ardhi yao.
Shughuli za utafiti katika kituo maarufu cha kilimo na mifugo KALRO mjini Naivasha huenda zikalemazwa baada ya ardhi wanaodai kuwa yao ya ekari 5,000 kunyakuliwa na mstawishaji wa kibinafsi. Ni hali iliyopelekea wanafunzi na wasimamizi takriban 200 kufanya maandamano ya amani hadi katika ardhi hiyo, huku wakivurumiza kuingia ndani. Hata hivyo, walipata pingamizi za mlinzi huyu na familia yake ambao walikuwa tayari wamejihami kwa lolote. Maandamano yao hayakuishia hapo, kwani waliendelea hadi katika afisi ndogo za mwakilishi wa kaunti ya Nakuru ambako waliwasilisha malalamiko ya unyakuzi wa ardhi yao.
Wamekuwa wengi mpaka hata kondoo karibu 2,000. Na hizo kondoo wakati wanailishwa hapa, mvua ikinyesha hata kidogo, ile nyasi inatokea kidogo ndio kondoo inakula. So tutakuwa na shida sana katika hii shamba hii, na tunaomba serikali na Swazuri a take action.
Kulingana na watafiti hao, ardhi hiyo ilikuwa ikitumiwa kuwapa mifugo inayofanyiwa utafiti katika taasisi za kukadiria ubora wa maziwa ya mifugo DTI, pamoja na utafiti unaoendeshwa na shirika la serikali la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO, malisho yanayohitajika, lakini sasa hawapati nafasi hiyo.
As for now, our animals have died. We are going so far distances to go to look for grasses, pasture, and actually our studies have been affected.
Wanafunzi hao wamemtaka waziri wa ardhi Charity Ngilu pamoja na mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri kuingilia kati na kuhakikisha shamba hilo linarejeshwa kwa taasisi hizo.
Kwingineko, katibu wa baraza la magavana Kenneth Lusaka amekosoa vikali ripoti ya Benki ya Dunia iliyosema kwamba zaidi ya thuluthi tatu ya kaunti humu nchini zimekuwa zikitumia fedha nyingi kulipa mishahara na marupurupu badala ya miradi ya maendeleo. Akizungumza na wanahabari mjini Kakamega, Lusaka amesema kwamba kaunti nyingi nchini ziliorodheshwa miongoni mwa kaunti ambazo zinazotumia pesa vibaya kama vile Nyeri, Bungoma na kaunti ya Mombasa, kwani zilirithi madeni makubwa baada ya serikali za wilaya bado na wakati zilipokuwa serikali za wilaya kumradhi, na hadi sasa bado zinaendelea kulipa madeni hayo.
Look at Bungoma, you look at Nyeri, you look at Mombasa, you look at Nairobi, you'll find that we inherited a very high wage bill. Number two, you find that at the time that report was being done, a lot of projects were being undertaken and money had been committed. So that some projects, like, for example, road construction, or even, say, construction of ECD classrooms, you cannot be able to capture them and you cannot be able to make a payment until the project is completed and there's a certificate of completion. So anybody coming around to check will obviously see like no money is being spent on development.
Naam, kutoka kaunti ya Kakamega tuelekee kaunti ya Nyeri ambako tunaarifiwa ndiyo kaunti inayoongoza kwa magonjwa ambayo yasiyoambukiza na yanayotokana na mitindo ya maisha kama vile shinikizo la damu, saratani, kisukari pamoja na magonjwa mengine. Hii ni kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya linaloshirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu kutoka nchini Uholanzi katika uzinduzi wa mradi mahususi utakaosaidia kupunguza magonjwa haya. Serikali kuu ikishirikiana na ile ya kaunti ya Nyeri ilisema kuwa ipo haja ya watu kushinikizwa kubadilisha mienendo yao, kuwa chakula watu wanachokula kuwa na manufaa mwilini, ikiwa ni pamoja na kuanza kufanya mazoezi mepesi. Katika muda wa miaka mitatu iliyopita, washikadau watajaribu kuwafikia watu miaka mitatu ijayo, washikadau watajaribu kuwafikia watu 600,000 katika kaunti za Nyeri na Nairobi. Serikali za kaunti pia zimeombwa kutumia rasilimali ili kushinikiza watu katika kila pembe ya nchi.
Diseases. You are giving HIV. Even we don't have it, we make so many things. We were survivors, we call ourselves victors.
The list of morbidity And mortality causes, we see that among the top 5 killer diseases in Nyeri County, 3 of them are non-communicable diseases.
There is a growing recognition that we need to adapt and we need to meet also this challenge: how to prevent non-communicable diseases, how to early detect it, and even treat it better.
Just want to reaffirm Kenya Red Cross commitment to saying that we are going to work hand in hand with the two county governments, the county government of Nyeri, that is our host today, and that of Nairobi, and the national government. And I'm sorry, Daktari, the national government being the bigger brother in this case, setting up policies and standards for us then to implement.
Na hatimaye mtazamaji, kwenye michezo, shirikisho la soka nchini limeshikilia kidete kwamba ligi ya FKF Premier League itang'oa nanga wikendi hii na kwamba hawaitambui kampuni ya Kenya Premier League kama wasimamizi wa soka nchini. FKF imedokeza kwamba mikataba ya kampuni za SuperSport na hata ile ya Tusker kamwe haitaathiriwa na ligi mpya msimu huu.
I have agreed with FIFA that I'll make another attempt. We will make another attempt. Our dialogue position is still open for our colleagues, our members. You know, our member are those clubs. KPL is no longer our member, and I think I want it very clear because when we had our special general meeting in Kakamega, our recognition of KPL was terminated. So as we talk now, we do not deal with KPL. Match officials, match comms, referees who will attempt to officiate in any other league, we will revoke their licenses and the sanction will be done against them.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi ndio natamatisha taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Kwa taarifa zaidi basi usikose kujiunga nami mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo jioni hii. Hadi wakati huo, na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.